Habari zenyu bana, ebana. Yanga waliondoka uwanja wa Azam Complex siku ya Jumapili mara baada ya mkong'oto, walitangaza kuhama kabla hata TFF na bodi ya ligi hawajatoa taarifa official. Wao Yanga walitoa taarifa kwamba ule uwanja wameuhama na wamehamia KMC na kusema kwamba kule KMC ndio uwanja mzuri, sehemu za kulala zipo hivi na vile. Waliongea vitu vingi sana kipindi kile wanaondoka kwenye uwanja Estadio de Migration Azam Complex. Sasa Yanga hawa hawa leo hii wanadai Prison amehama kutoka kwenye uwanja wa Sokoine anahamia Tabora, eti kwa sababu taarifa haijawa confirmed na TFF na bodi ya ligi, wao wanajifanya taarifa ile hawaielewi. Kama haitoshi, Yanga walihamisha mechi yao na mtani wao Mshangazi kuipeleka Zanzibar pasi na taarifa bodi ya ligi. Wao walikuwa hawajaanza kutoa taarifa, walianza kuzitoa Yanga. Sasa who is Dar es Salaam Yanga Afrika linapokuja swala la kunyoosha maelezo na kufuata sheria, wao ni akina nani hasa? Ni kwa nini wao wanafanya maamuzi wanavyojisikia wao, lakini ikitokea mtu amefanya maamuzi anavyojisikia yeye, wao ni mabingwa kuweza kuyakataa yale maamuzi. Tanzania Prison alichokifanya ni the same way na alichokifanya Yanga kuihamisha mechi yake na Simba. Prison wametangaza mechi yao wanataka ichezwe Tabora. Wao Yanga wanataka waanza kugomla kuanza kupitisha pitisha maneno ya chini chini kwamba haiwezekani mechi. Kwa sababu gani? Kwa nini ionekane hivyo? Ila hawa jamaa hawa kiukweli kabisa, mimi bodi ya ligi nataka nione kweli nyinyi ndio chombo ambacho mnasimamia mpira, kwa maana ya kwamba mnakuwa na credibility kwa kila mtu na kila mtu mnamtreat vile ambavyo anapaswa, kwa sababu ni timu ya ligi kuu, ndio tunausubiri kwenye mkasa huu. Prison ikashatangaza uwanja wake wa nyumbani ni mechi ya kwenye uwanja wa Tabora, Ali Hassan Mwinyi hapo. Kwa hiyo anamsubiria Dar es Salaam Young Africa wakazime Tabora. Hawataki kucheza Dodoma. Mechi ya kwanza wamecheza Dodoma wamefungwa. Hawautaki uwanja wa Dodoma. Kwa nini mnawalazimisha? Ali Hassan Mwinyi, mguu pande mguu sawa, tukutane Tabora ya mama Isa. Unakasirika kutendewa wanavyotenda? Nyambafu.